Asante sana. Basi
Hatima ya kuamua viongozi watakaotuongoza kwenye mitaa yetu miaka 5 ijayo, hatima hiyo inaishia kesho, kwa maana ya kwamba kesho ndo siku ya mwisho ya sisi kujiandikisha ili tuweze kupiga kura za kuwachagua viongozi wetu wa mtaa. Sasa najua wengi mmejiandikisha, maana mpaka leo asubuhi, no, mpaka jana jioni zaidi ya 85% ya wanaruvuma mmeshajiandikisha.
Piga makofi, piga makofi.
Bado 15%. Sasa hii 15% iliyobaki ndio tunaitafuta. Tuwakumbushe leo mpaka saa 12 jioni muhakikishe mnajiandikisha. Na ambao bahati mbaya labda mna dharura, kesho asubuhi kuanzia saa 1:30 muhakikishe mnajiandikisha. Mkijiandikisha ndo mtaruhusiwa kupiga kura siku ya 27 mwezi wa 11, na hapo mtachagua viongozi wenu watakaoongoza kwa muda wa miaka 5 ijayo. Usipojiandikisha leo na kesho, maana yake ni kwamba watu wengine watakuchagulia kiongozi atakaye kuongoza miaka 5 ijayo, na anaweza akakuchagulia kiongozi ambaye mbabaishaji, kazi yake kuuza tu ardhi, kazi yake kuwatoza faini mbalimbali, kazi yake kuwatoza michango mbalimbali. Sasa ili kuepukana na kadhia hiyo, chagueni kwa makini viongozi walio wema, walio waadilifu, walio wastaarabu, ambao wanasikiliza kero zenu. Kwa hiyo niwaombe sana, baada ya msafara huu, kama hujajiandikisha, nenda kajiandikishe.
piga kura. Ukumbuke zoezi hilo lilianza tarehe 11 mwezi huu, litakoma hapo kesho tarehe 20. Shime wananchi wote tunaomba mkajiandikishe.